First Samuel chapter 16, mstari ule wa 13. Nazungumza juu ya topic ambayo inasema living a life of significance. Living a life of significance. Biblia inasema, ndipo Samuel akaitwaa pembe yenye mafuta, akamtia mafuta Daudi katikati ya ndugu zake, na Roho wa Bwana ikamjilia Daudi kwa nguvu tangu siku ile. Bwana Yesu, tunasema asante kwa ajili ya maneno ya uzima mchana huu wa leo tunapolitafakari neno lako Bwana. Tumekuona wakati ule wa kuabudu, na tunaomba uvuvio mkubwa wa Roho wako Mtakatifu katikati yetu, ukigusa na kuyatembelea maisha ya kila mmoja wetu mchana wa leo, katika jina la uweza la Yesu Kristo, amen. Ukifungua kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 13 mstari wa 36, Biblia inasema, kwa maana Daudi akiisha kulitumikia shauri la Mungu katika kizazi chake alilala. Kwa maana Daudi akiisha kulitumikia shauri la Bwana katika kizazi chake alilala, akawekwa pamoja na baba zake, akaona uharibifu. Living a life of significance. Daudi hatuambiwi aliishi miaka mingapi hapa duniani. Biblia haijaweka kumbukumbu ya umri wake, lakini Biblia imeweka kumbukumbu kwamba katika watu ambao waliwahi kuishi kwa faida hapa duniani na kufanya mambo makubwa kwa ajili ya Bwana, kwa ajili ya familia zao, kwa ajili ya jamii zao. Ha? David is recorded. Ha? Daudi amewekwa katika kumbukumbu kwamba he didn't just walk by, hakutembea tu hapa duniani maisha yake yalipoanza na maisha yake yakaisha, lakini aliacha alama, alifanya mambo makubwa sana ambayo yaliathiri positively katika generation yake. Bwana Yesu asifiwe. And so I'm really calling for young people ambao and every one of us kwamba we tunaitwa kutafakari sana kwamba ni kwa namna gani the sum total of my life, jumulisho lote la maisha yangu lina add, lina contribute, linafanya mambo ambayo baadaye somebody anaweza kuweka rekodi na kusema kwamba kama alivyosema kwa Daudi kwamba akiisha kulitumikia shauri la Bwana, akiisha kulitumikia kusudi la Bwana katika generation yake, alimaliza muda, aliishi kwa faida. And so our focus and our prayer and our desire ni kwamba I want to live a life of significance katika maisha yangu, katika siku ambazo Bwana atanipa neema ya kutembea katika huu uso wa dunia. Now, kwenye Samuel, Biblia ina tutambulisha, the Bible introduces us to a young man, kijana takribani miaka 17, possibly 18, but is still very young. Yuko kijana mdogo, yuko kijana mbichi kabisa. And suddenly Daudi anatokea katika mazingira ambayo you don't really expect, katika environment ambayo haitegemewi sana. But something extraordinary kinatokea katika maisha ya Daudi. Kitu ambacho it's out of this world kinatokea katika maisha yake. Biblia inasema kwamba this man of God, Samuel, anachukua pembe iliyokuwa imejaa mafuta. Anachukua pembe, anamiminia Daudi. Na mara baada ya tukio lile, Biblia inasema kwamba Roho wa Bwana ikamjilia Daudi kwa nguvu juu ya maisha yake. Roho wa Bwana ikamjilia Daudi kwa nguvu tangu siku ile. The Holy Spirit came upon David in power. Sijui tafsiri za Kiingereza zinasemaje pale. Let me check on my Bible. Kiingereza inasema kwamba the Spirit of the Lord came upon David. Kiswahili imeweka msisitizo. Roho wa Bwana ilikuja juu ya Daudi kwa nguvu. Na kule kwenye Matendo ya Mitume tunapewa the sum total of what David accomplished katika maisha yake. Bwana Yesu asifiwe sana. He did wonders, he did great things katika muda aliyoishi na muda aliyotembea hapa duniani. Kwa hiyo wewe kama ni mwanafunzi mzuri, you would really want to interrogate the Bible na kusema kwamba what was it ambacho kilikuwa ni siri ya mafanikio ya huyu baba wakati huu anapotajwa kwamba this man alifanya mambo makubwa sana hapa duniani. Kwa hiyo ndio maana ni muhimu sana kusoma Matendo 13 na kusoma Samueli wa kwanza, kwa sababu mara nyingi wengi wetu tuna interest ya matokeo, tunatamani matokeo, tunatamani results, tunatamani mafanikio, tunatamani muonekano, tunatamani achievement. But something ambacho tuna forget ni nini? What is the process? What is the beginning? Ni nini kilichokuwa chachu ya mambo makubwa ambayo Daudi aliweza kuyafanya katika maisha yake? Kuna mambo mengi, but today nitabaki hapa kwenye suala la Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Because it's so interesting. Kwa hiyo Biblia inasema kwamba that day, Ambako Daudi anakuja kuchukuliwa na ndugu zake kutoka kule alikokuwa. Where was David? Daudi alikuwa anachunga kondoo. Alikuwa busy binding his own stuff. As a young person, wanaishi kwenye jamii ambazo ni wafugaji. Kwa hiyo he was just busy taking care of the sheep. Mara somewhere a delegation of his brothers wanakuja. Anaambia, "Hey, what's up?" Try to imagine how these young people wamezungumza. What's up? Mbona leo you're looking different. And then this brother anamwambia, "Oh, this old man amekuja nyumbani. We don't know him." Maybe walimjua kwa sababu Samuel alikuwa prophet, alikuwa anafahamika. And this man is say kwamba tukupeleke nyumbani. And you can begin to imagine a conversation in there. Kwa hiyo Daudi from just nowhere ametoka, amechafuka, alikuwa na vumbi. He didn't go for bathroom, he didn't go to change the clothes. He just came as he was. But it doesn't matter how he looked at. It doesn't matter alikuwa anafananaje. The mission ya Samuel, the mission of God was to anoint this man with the Holy Spirit and with power. And from that day, maisha ya Daudi yalibadilika. Bwana Yesu asifiwe sana. Where are the young men today? Daudi alikuwa anachunga kondoo. Where are the young people today? I can tell you, it doesn't matter where you are. You might be busy kwenye internet, playing your favorite games, chatting with your friends and your peers. But the moment you can come to a place ambayo Daudi pamoja na ujana wake alikuja kwenye mahali ambapo he had an encounter with the Holy Spirit, everything changed. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukawa uwanjani tu kule unacheza mpira. Many young people wanapenda kucheza football. Unacheza mpira, anakuja mtu anakuambia, "Yo, there is this church liko Shirika Tower floor ya 11. Let's go." Unakuja hivyo hivyo, umevaa your tracksuit, umevaa raba, umevaa t-shirt. We want young people to come. Come as you are. Bwana Yesu asifiwe. Just come as you are, kwa sababu with the Holy Spirit, it doesn't really matters. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu tunahitaji kuwa na an encounter. Mara nyingi we spend a lot of time kufanya maandalizi. It's good to prepare. But sometimes we get too religious kwa sababu kama kuna kitu cha muhimu sana ambacho you and me tunahitaji kukitafuta kwa gharama zote, tunahitaji kukifukuza kwa spidi yote, tunahitaji kumng'ang'ania Bwana kwa juhudi zote. It is what David received on that particular day. I just want to have this experience ambapo Roho wa Bwana will come over my life and it changes everything. So it doesn't matter where you are, doing your accounting or do your transport course, your medicine or your engineering, popote pale ulipo, twaweza kuappear. Tell your neighbor, you just appear. Yaani Daudi alichofanya kilikuwa ni just to appear. Alijipenyeza tu pale, alijitokeza tu. Na Bwana wakati Amefika. Actually, read the Bible. There was no even any discussion. Daudi amekuja tu, Bwana akamwambia kwamba this is the one. Anointed. Samueli akanyenyuka na lipembe lake limejaa mafuta. I'm trying to have an imagination of our senior pastor. Amejaza lipembe. I wish ningepata pembe. And he's just standing here with a horn full of oil. Kwamba anyone who will appear, I am just gonna pour that oil upon that person. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia imetuahidi kwamba Yesu Kristo anatubatiza. Mission ya Yesu Kristo is to baptize us with the Holy Spirit. Daudi alipakwa mafuta na Samuel, but you and me, tutakapojipresent mbele za Bwana, tutakapojiachilia mbele za Bwana, Yesu Kristo yeye mwenyewe yuko tayari na mmiminiko mkubwa sana ambao umejaa mafuta, and we shall be anointed with power, kwa nguvu, siku zote za maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Now, I really want to ask the question, who was David? Kwa sababu unless tuna clear interpretation, unless tuna clear imagination, ni rahisi sana ku lose focus, ni rahisi sana kutokuelewa what the Bible says katika Matendo ya Mitume 13 kwamba Daudi alilitumikia kusudi la Bwana. Now, I have good news. Moja, David was not a pastor. Daudi hakuwa mchungaji. Pastor. What's the difference kati ya pastor na shepherd? Okay, mtaenda kufanya assignment baadaye. Daudi alikuwa mchungaji wa kondoo, lakini alipopakwa mafuta na Roho Mtakatifu, he was not a pastor. Huh? And to me, kama kuna kitu ambacho kina blow my mind ni the whole concept kwamba for too long, Wakristo tumeweka boundary kudhania kwamba mambo ya Roho Mtakatifu ni kwa ajili ya huduma za madhabahuni peke yake. Let me repeat that statement. For too long, kwa muda mrefu Wakristo tumetafsiri kwamba kwa habari ya kujazwa Roho Mtakatifu ni kwa ajili ya huduma za madhabahuni peke yake. Now go and study the life of David. Nenda kasome maisha ya Daudi. Hallelujah. Time inaweza ikawa sio enough niweze kupick kila kitu. But let me pick this one, my favorite. Daudi alikuwa a soldier. Do we have military people here? Watu ambao mnafanya kwenye mambo ya military? Do we have people ambao wana aspire kuenda kwenye sekta ya military hapa? Gosh, you must, all of you raise your hands. Ha? Tunahitaji vijana waliokoka, ha? Ambao wamejazwa Roho Mtakatifu.
And yet they are in the military. Bwana Yesu asifiwe sana. Actually, according to the Bible, the first thing ambacho Daudi anaonekana visibly akifanya immediately baada ya kujazwa Roho Mtakatifu ni mambo ya military and battles. Bwana Yesu asifiwe sana. Now, to me the question is, what is the connection kati ya kujazwa Roho Mtakatifu na kuwa a military man? Daudi ana exemplify, Daudi anatuonyesha Wakristo, especially young generation, kama unataka kusucceed katika career yoyote ile, mruhusu Roho Mtakatifu ayatamie maisha yako. Mruhusu Roho Mtakatifu ayajaze maisha yako, kwa sababu all the battles, Daudi alikuwa ni mpambanaji, alikuwa ni mpiganaji. Na niliwaambia wanafunzi nilipokuwa pale bandari siku ile kwamba katika it's only this one fight kati ya Daudi na Goliath ambayo somehow this a miracle just happened. Ananyanyua jiwe moja, and then anachukua kombeo lake. Kumbuka wakati huu yuko anointed. Anachukua baada ya majibishano yale, Samuel pale 17, and then analirusha lile kombeo, and then suddenly Goliati anaanguka. But I can tell you, Biblia imerekodi about 7 ama 8 different battles ambazo walikuwa wana line watu wanakwenda kupigana. Walikuwa wanahitaji kuwa na strategies, walikuwa wanahitaji kuwa na mikakati. Walikuwa wana identify namna gani na mbinu gani za kupambana na kukabiliana na adui. Na Biblia inasema kwamba Roho wa Bwana alikuwa kwa nguvu juu ya Daudi. Na yeye kama a military strategist, mwana wa kuweka mikakati kwa ajili ya masuala ya security, ulinzi. One of the very important sector sasa hivi duniani, it's the security sector. It needed, Daudi alihitaji kujazwa Roho Mtakatifu ili aweze kuwa na impact katika sekta ya security. Now, let me take you out of the church dog and then let me bring you to a college. I'm now your professor wa mambo ya security studies. Nenda ka Google, kuna vyuo vimespecialize kwa habari ya mambo ya security studies sasa hivi. And this is one of the sector ambayo it draws a lot of resources and it draws a lot of skills, kwa sababu this is where the world is at the moment. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wengi wetu tulikuwa tunadhani kwamba mambo ya security it's only about kuchukua magobole na kuchukua mikuki and lining up. Sasa hivi kuna kitu kinaitwa cyber security. Hello? Kuna kitu kinaitwa cyber security. People, governments, companies are spending billions and billions of dollars kwa sababu ya kitu kinachoitwa cyber security. I hope someone is hearing me here. What I'm talking about, let me go back to the church. Daudi, Biblia inasema, he just appeared before Samuel. Bwana Yesu asifiwe. Samueli mtumishi wa Bwana akachukua pembe yake.
Akammiminia mafuta na Roho wa Bwana ikamjilia Daudi kwa nguvu siku ile. Tangu siku ile. Where did David go? David anakwenda kwenye battlefield. He was a security expert. Oh, how I pray kwamba God will pour his spirit upon this generation and God will release all the potential, all the impact ambazo you can make in this generation. Let me go back to class, security studies. One of the big topics sasa hivi duniani, and by the way, I'm speaking this from my professional experience, kwa sababu this is actually what I'm doing. Nafanya kazi na ubalozi wa Uingereza. I'm connected with the international community. There is a big security question in the world inayoitwa food security. Ha? Nimewatoa kwenye mitutu. Ha? Mambo ya food security. Ha? Nchi za dunia ziko zinafanya a lot of effort and a lot of work. Just make sure kwamba, kwa sababu I mean, you can easily perish a country or a nation kama swala la food security halijakaa vizuri. Kwa hiyo ni sehemu ambayo unakuta wanahitaji all experts. Sio swala tu la kuzalisha maharage na mchicha. It's a question of security. Bwana Yesu asifiwe sana. It's the security sector which your brother and your friend Daudi needed to be under the anointing of the Holy Spirit and being able to have an impact katika generation yake, kwa sababu Roho wa Bwana alikuja kwa nguvu na kwa wingi ndani yake. We're talking about security. David was a security guy. Bwana Yesu asifiwe sana. Now, this one mnafahamu sasa hivi kwa sababu dunia iko katika pandemic. Swala la health security, it's another area ambayo utaalam, mipango, mikakati. Na I can tell you katika maeneo haya yote manne ya security, kumbuka nimeshataja military security, nimetaja cyber security, nimetaja food security, nimetaja health security. Wataalam katika maeneo haya yote watakaa watu ambao wanatoka jeshini, watakaa watu ambao wanatoka kwenye mambo ya agriculture kama ni food security, wataleta wataalamu wa mambo ya IT, wataleta wataalamu wa mambo ya distribution. We know the story of Egypt and Joseph in your Bible, jinsi ambavyo suala la ukame liliweka hatarini ustawi wa both taifa la Israeli na taifa la Egypt na mataifa mengine ambayo yalikuwepo wakati ule. Sasa this is just one element ya maisha ya Daudi. Bwana Yesu asifiwe sana. And all of these things ndiko ambako dunia sasa hivi, ukiweza kuexcel katika one of these four areas nilizozitaja, you will have huge impact in this world. It's my prayer, Mungu afungue fahamu zetu vijana, Mungu afungue fahamu zetu kanisa. Mara nyingi unaweza ukajiangalia ukasema mimi I'm just a clinical officer. Mimi nasoma tu diploma ya bandari. Marine technology. Mimi nasoma, I mean, God whom you serve, God, Mungu ambaye unamtumikia, Mungu ambaye umechagua kumwishia, Mungu ambaye anakuita wewe na ananiita mimi. Kama ambavyo Daudi had no clue. Kumbuka, I told you, Daudi alikuwa busy and enjoy, he was having fun kule kwenye wilderness. Chasing bears and keeping care of the sheep, etc. Just like so many of us, we're just minding our own business. Tuko busy tu, tunafanya vitu vyetu, nobody is seeing you, nobody is appreciating you. Exactly kama ambavyo ilitokea, lakini katika moyo wa Bwana, katika makusudi ya Mungu, Mungu analo jambo kubwa sana katika maisha yako. What is the starting point? Samuel akachukua pembe iliyojaa mafuta akamiminia Daudi. Roho wa Bwana ikamjilia Daudi kwa nguvu. Tangu siku ile. It is possible some of us tuna experience ya mambo ya Roho Mtakatifu. But the kind of what we are reading hapa kwenye Biblia, it needs a spiritual breakthrough. Inahitaji mtembeo wa Roho wa Bwana juu ya maisha yako kwa nguvu ambayo sio ya kawaida. Tuko kwenye jengo ile hapa la floor 11. It's very heavy. But do you know kwamba there are machines and equipment ambayo inaweza ika lift up pamoja na sisi wote, you can lift these things up. Unaweza ukawa na maswali mengi sana kwamba how will it be? Itawezekanaje mambo haya? Is God really speaking to me? I like wakati mwingine reasoning za vijana because it's like, how does this God look like in the first place? Huh? Excuse me, sir. Huh? Have you seen that God which you're talking about? There's a young lady in the Bible anaitwa Mary, the mother of Jesus. Mary, the mother of Jesus. She was a young lady and got all this crazy news. Kwamba you know you have favor from God, the angel, and akasikiliza. Baadaye akasema kwamba how will all these things be? I really like and encourage young people kuwa na maswali. Bwana Yesu asifiwe sana. Give trouble to your pastors. Ask them questions. Give trouble to your God. Ask this God of yours and mine. Muulize maswali. Just take all your questions to God. Muulize. Ask him. Because the good news ni kwamba God always has an answer. Siku zote Mungu anayo majibu, Mungu anayo majawabu. Ha? Malaika akamwangalia Mary akamwambia, sister, no, this is not written in your Bible. It was so official there, it wasn't casual. Ha? Lakini malaika akamgeukia Mary akamwambia kwamba the Holy Spirit will come upon your life. You want to know how your future is gonna change. You wanna know ni kwa namna gani you gonna be a kingdom person kwa kufanya mambo makubwa kwa ajili ya Bwana katika mambo ya military security, katika mambo ya cyber security, katika mambo ya food security, katika mambo ya health security, katika eneo lolote lile ambalo waweza kuwa na impact hapa duniani. The angel of God akamjibu Maria na kumwambia kwamba the Holy Spirit will come upon you. Roho Mtakatifu atakuatamia. It is time. And that time is now. Every moment, every time you get an opportunity to pray. Wakati wowote ule utakapopata fursa ya just appearing before God, your cry, your desire, your burden need to be just this one thing. Kwamba Bwana, fill me with your Holy Spirit. Nijaze Bwana na Roho Mtakatifu. I can tell you, at your age, you get hooked up with this Holy Spirit of the Bible. Huh? You get immersed in this spirit business ambayo Biblia inasema you gonna change this world. Kwenye medicine, ma clinical officers wako hapa. Kuna kitu kinaitwa critical periods. Yeah? Yani nyakati ambazo they're very essential. You're going to consult your doctors, but now kipindi cha muhimu sana, kwa mfano kipindi ambacho mtoto amezaliwa, the newborn, tangu amezaliwa mpaka miezi 6 kinaitwa critical period. Critical moment. Na wanasayansi wanasema kwamba huyu mtoto anatakiwa apate virutubisho, sio viburudisho. Sio viburudisho, virutubisho, nutrients, essential. And those nutrients zinapatikana kwenye kitu kinachoitwa maziwa ya mama. Na ustawi wa huyu binadamu huyu, huyu baba, huyu mama, huyu amezaliwa leo, one all day, unategemea ni kwa kiasi gani ambacho yale maziwa ya mama yako loaded na zile nutrients. And so it puts a foundation, inaweka msingi, ustawi wa your brain, ustawi wa mifupa, ustawi wa kila kitu, simply because of this 6-month investment. Soma Biblia katika ulimwengu wa roho, and this is why kuna mgogoro mkubwa sana kati ya ufalme wa giza na ufalme wa nuru. Ha? Both shetani anajua na Mungu anajua kwamba if I get young people, the devil is changing this world kwa kuwatumia vijana. Is using creativity, is using energy, talents na vitu vingi ambavyo Mungu ameweka ndani of your generation. You are a world of yourself. You can do many and great things kwa sababu ya critical time ambayo unayo. And how blessed, ni kwa namna gani ambavyo utakuwa umejaa baraka na ustawi na neema ya Bwana. Kama as a young people, college student or otherwise, you will always come before God and cry and ask God kwamba, please God, fill me with your Holy Spirit.
You all here have a lot of talents and potential. And I can guarantee you, you want your talent and potential to grow. Kula sahani moja na Roho Mtakatifu. Just hang in there with the Holy Spirit. Yani, kwa habari ya Daudi sijaongea even 20% of what he was. I just picked one element. Bwana akinijalia neema, I will continue. But it's my prayer. It is my prayer. Kumbuka, the cry of my heart ni let young people live a life of significance. And we are presenting to you the biblical truth by which if you abide, if you grab them, if you live by them, tukizing'ang'ania, moto na mlipuko mkubwa sana wa Bwana utatokea katika maisha yetu.